Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia kwamba kama unakumbwa na haya mambo manne kwenye maisha yako, jua Mungu yuko upande wako kila siku. Ukiona haya manne yanatokea kwenye maisha yako, jua Mungu yuko upande wako kila siku. Ukisoma Zaburi ya 84 mstari wa 11, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana anatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ukisoma Zaburi 84 mstari wa 11. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kwamba Mungu hatokunyima chema, mafanikio na utukufu ukienda kwenye njia yake. Na ukiona haya mambo manne unayaishi yanatokea kwako, jua Mungu atakupa neema na utukufu kuliko kawaida na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Kitu cha kwanza, una hamu kubwa ya kutafuta maarifa ya kimungu. Ukiona umefikia hiyo level ya kuwa na hamu ya kutafuta maarifa ya kimungu, jua Mungu ametuma Roho Mtakatifu, kwa sababu ukisoma maandiko anakuambia nitawatumia msaidizi ambaye atawaongoza, atawafundisha na kuwaelekeza. Na ukifika hiyo level, ina maana Mungu anaongea na wewe, anakubariki na kufungulia malango. Kwa kuwa na hamu ya kutafuta neno la Mungu, kutafuta maarifa ya kimungu, hiyo ni hamu ambayo itabadili historia ya maisha yako na kuanza kutembea kwenye utukufu juu ya utukufu. Lakini kitu cha pili, unaishi maisha hayo ya maadui hata kama wanakushambulia, lakini hawaogopi. Amini, huwaogopi. Niko na maana gani? Kwamba unaishi maisha ya furaha, unaishi na maisha yani, na maadui wanakuwepo, lakini hawaogopi hata kama wanakushambulia. Nikiwa na maana gani? Maisha yoyote ya hapa duniani, watu ambao wanatembea na utukufu na neema ya Mungu, sio kusema hawana maadui, sio kusema hawashambuliwi, lakini Mungu anaweka ngao yake, kwa sababu maandiko matakatifu yameweka wazi, kusoma Zaburi ya 23 kwamba Mungu ndo ngao yangu na fimbo yangu, kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo fimbo yangu na gongo langu. Kwa leo ukianza kumwamini Mungu, ina maana hutoanza kuogopa watu wanasema nini juu yako. Hutoanza kuogopa ni wangapi wamefanya vitu vya giza kwenye maisha yako. Hutoanza kuogopa ni wangapi wanakusema mabaya, wangapi wanakulaani, kwa sababu yeye Mungu akishakubariki, yeyote akulaanie anajilaani mwenyewe. Kwa hiyo muda mwingine sisi wanadamu tunatembea kwa mashaka, tunatembea kwa hofu, tunatembea tukiogopa wanadamu wenzetu kuliko Mungu. Lakini ukiwa unawaogopa wanadamu kuliko Mungu, unajitia laana mwenyewe. Lakini leo anza kuishi maisha bila hofu ya maadui, hata kama wananena mabaya, wanakushambulia, wanawaza mabaya juu yako. Unachotakiwa wewe, silaha pekee ni kuwaombea baraka ili wajikange wenyewe. Lakini kitu cha tatu, huogopi kifo, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba kuishi ni faida, kufa ni Kristo. Amini, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Maandiko yameweka wazi. Kwa hiyo ukiwa unatembea na neema ya Mungu, ukiwa unaona hauogopi kifo, ina maana hapo una neema ya Mungu ambayo imeshakutengenezea ule ujasiri na unatembea na uhakika kwamba hapa nikiondoka hapa duniani lazima niione mbingu. Lazima tufikie hiyo level, tufike hiyo level, tusiwe na mashaka na doubt ya hapa duniani kwamba tukifa twende jehanamu. Hapana. Unamjua Yesu Kristo, anza kuamini na utembee bila mashaka na hofu ya kitu chochote. Usiogope chochote hapa duniani. Usiogope kifo, usiogope kukataliwa, usiogope kuumizwa, usiogope kuteswa, kwa sababu Mungu anakuambia majaribu ni mtaji ya kuongeza imani yako, na unapoongezeka imani, ina maana adui ndipo anapozidi kukuogopa zaidi. Watu wengi hatujui, lakini hiyo ndo system ya kumiliki na kufanikiwa hapa duniani. Lakini kitu cha nne, hauishi kwa majuto Watu ambao wanapata neema ya Mungu, watu ambao unaandama na mambo mazuri hapa duniani, watu ambao unakuwa kwa vyovyote vile neema ya Mungu itaanza kukuandama usiku na mchana, ni pale unapoanza kuishi bila majuto. Inawezekana uliwahi kutenda dhambi, inawezekana uliwahi kupitia hali ngumu ya kimaisha, inawezekana uliwahi kufanya kitu ambacho mpaka leo unakijutia, lakini usipoweza kuruhusu hayo majuto kuendelea kuchukua nafasi kwenye maisha, hapo ndipo Yesu Kristo, neema yake, ukuu wake, imani yake inaanza kuchukua nafasi. Watu wengi tunaishi matatizo ambayo yalishasamehewa, lakini tunahisi bado ni wakosefu. Watu wengi tunaishi hofu ambayo haiwezi katuua, lakini tunaitengenezea mazingira ya kutuua wenyewe. Unapokuwa unaogopa kitu, ina maana unakiweka ndani ya moyo wako, kinaanza kuvunja na kuharibu system ya afya ya maisha yako. Leo ukianza kutojihukumu, leo ukianza kutojutia kwa lolote lile na kujisamehe na kuachilia chochote kile ambacho kinaweza kilete maumivu kwenye maisha yako, nakupa uhakika hapa duniani utastawi, utafanikiwa, utakuwa nyota, utabarikiwa na mambo mazuri yataanza kukuandama, kwa sababu hapo ndipo mifereji ya baraka itaanza kufunguka. Watu wengi hapa duniani hawajui, lakini leo kwa sababu umejua, umesikia na ni neno la Kristo, nakupa uhakika leo, kuanzia leo utaanza kufurahia maisha, utaanza kuenjoy maisha, utaanza kuandama na mambo mazuri, na mambo makubwa yatakufata kwa speed, lakini mambo mabaya yote yatakukimbia haraka sana kwenye maisha yako. Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini, Mungu anahitaji umjue zaidi. Yesu Kristo anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.